Miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mno kwenye klabu ya Young Africans ni Maxi Mpia Nzengeli. Haya maneno ninayozungumza sio tu maneno yangu bali hata mashabiki wameweza kuniunga mkono huko kwenye mitandao ya kijamii. Nawe pia unaweza ukatoa la kwako hapa ama ukaniweza kunikosoa kama nachokisema ni cha uongo ama nakikosea, basi utanambia baada ya kuleta uchambuzi huu. Mimi nikukumbushe hapa ndo mahala pekee ambapo wewe mtazamaji wa michezo na burudani unajipatia habari zote za muhimu na zinazoendelea kuvuma huku mitandaoni kuhusiana na michezo. Sisi kama ada yetu tunakuletea wewe mtazamaji wetu habari hizo zote pasi na kukosa. Cha kufanya wewe ili usipitwe na habari hizo, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kushare video hii pamoja na kudondosha maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tunaenda kukijadili zaidi. Yanga ni miongoni mwa timu kubwa sana hapa barani Afrika kwa sasa hivi, na namna ambavyo wamekuwa wakifanya usajili na uwekezaji wa pesa imekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Kuna wachezaji kama kina Max Nzengeli ambao ni wachezaji wa thamani kubwa sasa hivi, na Yanga imeweza kuwapandisha dau na thamani kubwa sana, huku wakiweza kuwauza baadhi ya wachezaji na kuonyesha uwezo wao kupitia klabu hiyo na kutakiwa na klabu kubwa kubwa nyingi hapa barani Afrika. Baadhi ya wachezaji wengi ambao tumeona wamepita kwenye mikono ya Young Africans ambao sasa hivi manufaa yao na matunda wanayopata ni makubwa mno, na hii yote ni kutokana na wao kuweza kudumu kwenye klabu cha Young Africans. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli ambaye huenda akawa hayuko kwenye spotlight sana, yani watu wanamfahamu tu kwa uchezaji wake, lakini majina yake hayavumi kama vile ambavyo walivyokuwa wakivuma wengine au kama vile ambavyo wanavuma wakina Aziz Ki, na hii ni kutokana na position anazocheza. Mtu kama Aziz Ki anavuma mno na anaweza kujulikana na watu wengi mitaani zaidi, na sifa zake ni kubwa kwa sababu yeye ni mfungaji. Lakini ukitazama namna ambavyo Max Nzengeli anacheza mpira pale uwanjani, ni mtu ambaye ana force kila namna, yuko kila sehemu. Max anakaba, Max ana dribble vizuri, Max pia ni mfungaji mzuri kama atapata nafasi ya kuscore. Hayo yote ni maneno ambayo hata baadhi ya marais pamoja na viongozi wa Yanga wamezungumza.